Wow. Waifu. Vipi? Hmm? Umenuna? Hmm? Okay. Vipi mke wangu? Aise, samani. Pona safari.
Asante.
Mm. Au natumai kwamba ulikuwa umeenda kliniki. Patia majibu yako.
Nimesema hakuna matumaini tena na mimba haitashika tena.
Shi? Sasa hilo usijali. Kitu kikubwa tumwamini Mwenyezi Mungu. Natumaini kwamba hakuna jambo linaloshindwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nakupenda sana mke wangu. Tuna uvumilivu.
Asante mume wangu.
Ya.
Kuna njia moja nimefikiria,
Njia gani hiyo?
njia mbadala nimefikiria,
Ya, naomba nifafanulie.
nataka tuitumie.
Okay.
Kuna mdogo wangu ana damu ya mama yangu. Huyo mdogo wangu akishabeba ujauzito atachukua ujauzito kwa minajili ya nyumbani kwetu.
Haya. Hebu jaribu kulifafanua vizuri. Una uhakika kwamba huyo mdogo wako kwa kitu alichokifanya anachohakika anaweza kupata mtoto, na kama alipata mtoto kwa kutumia hiyo njia, basi mimi nitakuwa tayari kabisa ili tuweze kupata mtoto, kwa maana ninahitaji mtoto katika familia yetu. Then kwamba unaweza kusema kwamba hey, Angel, naomba nifuatie maji kwa ajili ya njia, ila tafakari kama kweli itakuwa ni njia sahihi, basi nipo radhi kabisa kuweza kupokea mtoto. Nishakuelewa. Ah, nikwambie kitu, wewe ni mke wangu, naomba ukazungumze na huyo mdogo wako na kisha unirudishie majibu yaliyo sahihi ili tuweze kupata mtoto. Sijui unanielewa? Eti mami, nijibu basi.
Nimekubali. Karibu. Karibu. Samahani dada, sikujua kama ni muda wa kuongea simu.
Usijali, karibu tu. Karibu.
Asha, najua hapa nyumbani umekuwa mdogo wangu, wewe ndio umekuwa mshauri wangu, wewe ndio umekuwa rafiki yangu na mtoto wangu niliyomkosa.
Na wewe umekuwa kama mama kwangu. Bila wewe sijui ningekuwa wapi.
Daktari amesema siwezi kubeba mimba tena.
Pole sana dada, najua hiyo imekuumiza sana.
Nimefikiria sana, nimezungumza na mume wangu, kuna kitu nilikuwa nataka kuomba, lakini najua sio rahisi kukipata.
Niambie, nipo tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Esther, ningependa ubebe mimba kwa ajili ya familia yetu.
Dada, kwa ajili yako na mume wako?
Ndiyo, kwa njia ya matibabu daktari anaweza kusaidia.
Sina cha kusema, lakini ngoja nifikirie kwa ajili ya maisha yangu. Umeniita kwa haraka, kila kitu kipo sawa? Hapana, kuna jambo limebadilisha kila kitu. Niambie basi. Wewe ukinyamaza nakosa furaha. Dada ameniomba nibebe mimba kwa ajili yake na mume wake. Wamesema nini?
Eti wewe ubebe mimba kwa ajili ya dada yako? Ndiyo, ameshindwa kupata mtoto kabisa na amesema mimi ndo tumaini lake la mwisho. Lakini Esther, mimba sio mkoba kwamba ukibeba baadaye utaurudisha. Najua, lakini nikimwona dada anavyoteseka moyo wangu unaumia sana, maana amenilea kama mama.
Nimepitia mengi penzi, moyo wangu umejeruhiwa. Nimewapa upendo wangu, lakini wamegeuka na kuniacha. Nilidhani kila mmoja alikuwa sahihi kwangu, lakini kila mwisho nalia peke yangu gizani.